Yes, kama kawaida siku zinasonga sana. Mazee mafans, leo niko na Mama Bungoma National Polytechnic. Madam, mambo inakuwaje?
Yes. Poa sana.
Mbona hili jina mbona?
First and foremost, my name is Gracious Nelin Manaba, but people do call me Mama County. Mama County ilikuja juu nilikuwa Bungoma National Polytechnic. I vied as a female representative in this school and I thank God I managed to be number one without opposition. So Mama County came as a result of that. Yeah.
Yaani ulipita bila kupingwa.
Kabisa, watu waliniogopa.
Sasa wewe huku wewe ndo kusema.
Kabisa pia yeye.
Wow. Nimefurahi sana kukutana nawe leo.
Hata nimefurahi pia mimi.
Na naamini kwa hii maongezi yetu mwanzo mpaka mwisho hata mafans pia watafurahia.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Mwanzo kabisa, nini kilikuchangia sana hizi hatua zako zenye umechukua za kuwa unasema unaitwa Mama County, wengi wamezoea Mama County, Mama Bungoma National Polytechnic. Ari na motisha ilitokea wapi?
Okay. Naweza sema mimi nikitaka kukuwa Mama County, there was a time nikijoin shule hii Bungoma National Polytechnic. The female rep nilimuona like alikuwa anafanya kazi sana na nikatamani sana kukua kama yeye. Like, and mostly I just love supporting ladies in terms of things, kama there are some personal things zenye ningependa hata maybe kushare nao. So you realize people come from different backgrounds. Sasa sikutakanga kuona maybe ladies wanateseka nini. I just wanted them to feel free to some people. Utapata kama the other person hakukuanga free with this lady, so I felt like I should stand for this, I should help these ladies, I should talk to them and I should help them where necessary. Yeah, that's it. And also ilikuwa tu passion yangu, passion yangu tu sana, and I don't regret being Mama County. Yeah.
Sasa wewe ni yule mtu ambaye unapenda kushughulikia na kusaidia watu.
Sana kabisa.
Sasa wewe naona wewe miaka ijayo National Assembly ya nchi yetu uingie ndani.
I hope so, Mungu akipenda.
Mungu husikia maombi. Mungu husikia maombi.
Yeah, and by faith it happens. Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah, sijui madamu huku Bungoma National Polytechnic, sijui shughuli zipi zinakuweka huko?
Okay. Mimi ni mwanafunzi katika hii shule, nafanya certificate in food and beverage. Yeah. Ni hiyo ndio imeniweka for now.
Unasomea food and beverage. Na kwa manufaa tu ya mafans na watu wenye wanafuatilia hii channel yetu, sijui mtu akisomea hii kozi yake anashughulika na mambo yapi kwa maisha yake?
Actually naweza sema about food and beverage iko na market sana. And ndio course ningependa kuadvise sana watu wafanye, na hata si kupata tu kazi peke yake ndio unaweza pata kiurahisi. Watu wako huku nje in marriages, in lives, hawajui kupika, hawapikii mabwana zao vizuri. So ukifanya hii course ya food and beverage, hey, utasomea hapo, utajua kukaranga vitu ukipikia tu hapo mume wako. So wanasemanga chakula ndio kinashika mtu.
Kabisa.
Sasa food and beverage is a very good course and mostly pia outside country unaweza pata sponsorship, unaweza pata huko jobs pia unaweza enda kufanya. Yeah.
Sasa madamu wewe unajua kila youth anajaribu kujituma kwa maisha na kubadilisha maisha yake. Sijui wewe kwa mpangilio wako after graduation, wewe unajipanga vipi?
Okay. Mimi I'm a lady who loves business. Napenda sana kazi na pia napenda pesa. Kwa hii maisha hakuna mtu apendi pesa. So nikimaliza hii graduation, I'm planning to do some of my personal businesses, like napenda beauty. Hata wengi wenye mmeniona hivi pia mtajijazia. Tunapenda vitu za beauty sana, I do makeup. And then pia na plan kufungua cafeteria. Hata kama ni kuandika wase wawili watatu wenye watanisaidia just for a start. Hiyo itanisaidia sana. Na pia I have a dream of opening a big boutique. And also in future, by faith, I'll also be the real Mama County. I believe things huwa hazikuji in vain.
Kabisa.
Yeah.
Sisi tunakuombea tu. Ndio tunajua wewe Mungu akifungua milango Hiyo utashika watu wengine mikono na pia sisi utatushika mkono.
Kabisa.
Kabisa. Aha. Sasa madam, wewe kama mama Bungoma National Polytechnic, umekaa hapa ndani, unaelewa, unasema wewe ni mtu wa watu. Sijui unaweza elezeaje tu hapa hivi changamoto zenye macomrades wanapitia ama za kimasomo, za maisha kila siku. Unazungumziaje tu mayouth na challenges tu kwa ujumla?
Okay. About challenges nimeona kwa shule hapa hivi, kitu ya kwanza naweza sema ni background. People come from different backgrounds. Yeah, in this Bungoma National Polytechnic. So utapata like vile niko a leader hivi, when I'm going somewhere, tuseme hata kama napita tu pale airport, I'm going to buy some things, you'll find so many people, hata wapata kwa hoteli wanakula chapati ndengu, like, "Mama County, Mama County, tununulie." Ama waseme, "Hey, wewe si tulipigia kura, tununulie." You know, sometimes utakuwa na pesa and sometimes hauna. So kila siku utatembea, maybe mtu anakuomba do nini. So I find it as a very big challenge in life. So it's not that I'm complaining, but as a student, unaelewa. Yeah.
Naelewa kabisa. Pia sisi hiyo ndio miguu yenye tumepitia. Hizo viatu tunavielewa penye vinafinya na vile situation inakuwa. Yes. Yeah, Mama County, wewe vile uko hivi, unasema wewe ni mtu wa jamii, ungependa kutumikia jamii. Naona saizi wewe ni Mama Bungoma National Polytechnic. Sijui hii maisha yako kila siku, harakati zako zote, nani ndo role model wako kwa maisha?
I think this might be a bit too emotional, but my big role model was my late Apostle Henry Ademba. He was my spiritual father. He just died last few months ago. He was a very big role model to me. Naweza sema alikuwa role model juu he loved people. He just loved people. You know, I'm saved. So sometimes nakaa ni kama na preach. So like,
Hubiri tu. Hubiri tu.
He loved teaching about righteousness. Yeah, righteousness. So I find it he was my big role model. Like, vile niko hivi nimemjua since I grew up when I was a child. Na amenisaidia sana kwa vitu mob sana, na amenifunza vitu mingi sana zenye bado nakumbuka nazo nikiwa nayo kwa hii maisha yangu sana, about spiritual things. Yeah, can just say he was a very big role model to me, and may his soul continue resting in peace.
Amen.
Yeah.
Hey, we ni mhubiri?
No, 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 no.
Eh?
I'm not actually ati mimi ni mhubiri, but I love praying.
You love praying.
Yeah, that's Yeah.
You love the word of God.
Sana.
Unaweza tupa verse moja yenye unapenda kwa Biblia sana?
Kwa Biblia?
Just one verse, yeah, yenye hukumotivate ama yenye unaipenda sana.
Which one is this? I think
yote tu. Ama uquote tu kitu kwa Biblia chenye huwa kinakutouch roho sana.
Okay, what I can quote, I think nimesahau verse kidogo, but I think it's Psalms chapter 27, like, should not fear anything. I love that verse. Whenever nikikuwa hata na with challenges ama nini, I just remember God says, "I shall not fear." And then there's this another one yenye inasema, "Do not worry about tomorrow, what you'll eat, what you will wear." Like, yeah, I love it.
Sasa kwa ujumla, we ni mtu umeshika neno la Mungu.
Yeah, sana.
Na unamtambua Yesu ni Bwana.
Kabisa.
Wow.
Hapo siwezi kataa. I won't feel ashamed of that.
Wow, wow. Mama County.
Yeah.
Mama County, siku kama ya leo, sisi huwa tuna appreciate the beautiful ladies wenye Mungu ameumba akaweka kwa hii dunia, na tumebahatika leo tumekutana na wewe.
Okay.
Ni ile tu sisi hupenda kuambia tu girl child, mrembo tu, unajua mimi nimekuona, nimekuona wewe, but mafans wenye wanatufuatilia tu pia wakaona tukatembee tu kidogo mpaka pale urudi, alafu sisi tuendelee kuongea.
Sasa nitembee?
Mama County atembee tu mpaka pale, apige U-turn arudi. Wow. She is beautiful.
Thank you.
Wow, wow. Chukua uzito.
Oops.
You are beautiful.
Thank you so much.
Hivyo wewe una encourage watu. Na hivyo ndo si hupenda.
Okay.
Like, Mungu alisema aliumba mwanamke na kila mwanamke ni mrembo.
Yeah, sure.
So tunakupongeza sana.
Thank you.
Yes. Na Mama County, sasa huu urembo, Hata mafans hizi najua wengi wako kwanza inbox, inbox, inbox. Na mimi sitaki vita. Mimi nataka tu maneno ikuwe wazi, ieleweke. Sijui Mama County ako single ama ako na mtu?
Hey, hey, this is hard on me. Anyway, honestly speaking, I'm single.
Wow.
Sijui mbona watu hukuwa na ile mentality ya ama wanasema unakaaje tu single holy, unakuwaje tu single, but for real I'm single.
Mama County ako single. Wow. Sasa hii italeta shida juu sasa inbox director anajua penye ukapo simu imeanza kuleta shida. Juu sasa sisi hatutawezana na maswali leo yani. Yeah, sasa hatujui Mama County uko single, kuna vile unapanga ama ni single tu forever hivyo?
Of course siwezi kuwa single forever, na pia niko na dream in future, maybe in 3 years time or 4 years time. I also want to get married and do a fabulous wedding. Yeah, that's it.
Sasa kwa watu tu wale, unajua kuna wanaume huwa wanafuatilia hizi nini zetu na pia wako kwa mipangilio ya maisha yao. Ni mwanaume tu aina gani mwenye wakati ikifika, qualities za yule mwanaume mwenye akija mbele yako unasema, "Ah, huyu naweza msikiza"?
Okay, the main thing tataka kwa mwanaume, I want a God fearing man. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hata tukienda home kama hujaokoka, hiyo nayo haiwezi. Alafu napenda pia watu wanavaa vizuri, wanaume wasafi. Alafu you also should at least have a job. Ama mtu mwenye pia anaweza kuwa na ile mentality ya kufanya kitu, we come up, we do something together. Yeah.
Si yule mwanaume mwenye ako kwa series kwa nyumba.
Ah, ah. Aje tu, hapana.
Anakuja TV ya Mama County anaweka mguu ingine.
Unakaa kwa nyumba aje?
Yeye ana watch series, wewe utoke utafute.
Hapo hapana.
Sasa wanaume mnasikia? Mama County time ikifika, maze, uko unajituma, una hustle, unakula kwa jasho lako, na zaidi ya yote unaweza maintain.
Na unaomba pia.
Yes, na uko unamjua Mungu. Sunday ni church.
Sure.
Maintenance. Huyu kumaintain si kazi rahisi. Taarifa yenye tumepata kumaintain Mama County si rahisi. Wazazi wanagharamika, wanashughulika. So kama ungependa maze kuwa yule mwanaume mwenye unajituma na unakula kwa jasho lako.
Yeah.
Wow. Madamu, sasa sisi hupenda kutambua na kuappreciate watu wa maana kwa maisha yetu, na watu wengi wamekuanga wakitambua wapenzi wao. Lakini kwa vile wewe uko single, sijui kwa maisha yako kuna yule mtu ambaye ungependa tu tumpigie simu, tumappreciate, labda amekuwa muhimu ama alikusaidia mahali ama amesimama na wewe, tumappreciate tu for being there in your life, kwa sababu sisi hupenda at least tunatambua yule mtu mwenye amekuwa maana kwa maisha yetu.
Yeah. Okay.
Unaweza kuwa uko na mtu mwenye ungependa tumappreciate, tumtambue leo?
Yeah, I have a best friend since childhood. She has always been like a sister to me, and actually I just call her family. Kila time nimekuwa maybe niko stressed, I'm passing through something, she has always been by my side. Hatujawahi kosana. Mimi hata nasemanga nikiwa maybe shule hivi, I can't stay with a person, but she's the first person nimeishi na yeye in 3 months nikiwa attachment, but tumeishi in peace sana. Tukisota tukiwa hata na 5 bob, 10 bob, tunasema tuko na hii and then kila kitu inaenda poa. Yeah.
So mtu kama huyo tumtambue tu, tumappreciate. Afeel yenyewe Mama County yenyewe urafiki yetu imetoka mbali na ananitambua.
It's okay. You can call.
Tu, yes, so fanya, unajua serikali na upinzani waliungana wakatupea hapa namba yenye sisi hutumia kufanikisha hii shughuli yetu.
Namba yake kwanga Nimecram.
Namba ya best lazima ucram. Best friend lazima tu. Ni ile tu utamcall alafu mwambie tu kuna habari angependa kusalimia.
Okay.
Ungeweka iti hapa hivi, songesha karibu na mic. Unajua wengine wanaogopanga namba mgeni.
Okay, jamani. Oya. Wewe una take time kushika simu aje sasa?
Napika.
Mambo?
Poa.
Kuna mtu anataka kuongea hapa na wewe.
Aha.
Okay.
Sasa Madam.
Hello. Poa, mambo?
Poa poa, habari ya leo?
Uko na msichana msumbufu. Mzuri.
Na vile ameniambia wewe ni mzuri, umekuwa bestie mzuri sana kwa life yake yani.
Sasa vile mzuri lakini yeye anasumbuanga.
Sasa unakaa na yeye, mbona usimshike umpeleke street akuwe kama wewe?
Ah, yeye anakuanga tu hivyo, si kusumbua mbaya. Ukikaa naye unamzoea.
But ni mchangamfu.
Eh, ni msee poa.
Yanachoma.
Ni mtu anapenda watu.
Eh.
Hata leo tumekuja huku Bungoma National Polytechnic.
Eh, mko huko leo?
Tuko huko leo sisi, by the way, mimi naitwa Afro Pentagon. Mimi ni content creator, huwa tunafanya online content.
Wow.
Tuko YouTube, tuko TikTok.
So nitumie pia ni subscribe.
Hiyo ni lazima tu, ni lazima tu.
Mwambie nitumie.
Na hata ikiwezekana pia wewe tupatane nawe pia tufanye interview. We do interviews za mayouth tu about life, kujituma in life yani.
Sawa, mi niko tu, unaniambia kuwa na yeye kunipata ni rahisi.
Yes. Yes. So unajua ni ametufurahisha kwa sababu tumeongea naye akatueleza vile anajipanga in life.
Na huyu hawezi kuboka, ni content anakuanga nayo.
Na unajua nini?
Hawezi boeka.
Unajua nini?
Eh.
Ametufurahisha sana yani, unajua sisi huuliza kwa interviews zetu, sisi huuliza mtu gani mwenye ungependa ku appreciate in your life. Imagine amesema wewe umekuwa mtu mwenye ametoka mbali sana.
Wow, ni ukweli.
Na anakutambua na angependa tu yani tuku appreciate yani.
Asante.
Mmekuwa watu wenye mmefaana sana in life.
Sana. Huyo nilikuwa na shida, huyo ndio wa kwanza naambianga.
Na hata anasema life yenu tu akisema waandike kitabu ataandika vingi sana.
Oh, sana. Mashida na raha zote.
So madam, sisi tunafurahia sana, tunashukuru for being there in her life. Kwa kumsaidia na kushirikiana naye kwa vitu vingi.
Hata pia mi bado appreciate sana. Bado tuko na miaka mingi.
Yeah, nyinyi
ya kuendelea kufanya hizo zote.
Mungu awapatie tu 100 plus.
Eh, ikikatika.
Watu wa Kenya Power walikanyaga stima.
Sawa tu.
Sasa si utapatikana?
Lini?
I think tuta communicate, Mama County atakueleza.
Na sawa tu.
Alafu tu arrange tu, we interview yako tunaweza kuja tu special kwa ajili yako tu vile tumekuja yake.
Sawa.
So we'll just communicate. Alafu tuone vile inakuwa. Sisi we wanted just to appreciate you.
Thank you.
For being there in her life.
Pia mimi namshukuru Mungu.
Yes.
Ile ya kwa dunia ananisaidianga shida zingine zenye huwezi ambia mtu.
Yes.
Yeah.
Na Mungu azidi kuwaweka pamoja.
Yes.
Na hata utapatana tufanye interview.
Sawa.
Yeah, tuta communicate naye, tuta link up, tutaona vile utakutana.
Sawa.
Yes, tunashukuru sana.
Haya, mpe page yenu anitumie.
Yeah, lazima.
Haya, sawa, asante, mshinde poa.
Ah, sawa, bye.
Bye, let's go.
Sasa Mama County, wewe kama kiongozi na politician in the making, sijui unaweza kuwa na advice gani kwa mayouth na especially ma comrades? Unaweza waambia nini?
Okay, my advice to all the youths in Kenya. Ya kwanza, mpende Mungu, and in day to day life pray. 'Cause prayer ni kila kitu kwa hii maisha. And then let us not associate ourselves with bad company. Let us learn to be each brother's keeper. Tusikuwe engaged in drugs, peer pressure, hizo vitu zote hapana. Na wale wenye bado hamjajoin shule ama mko huko nje, at least try and do something, na naweza wa welcome hapa hivi Bungoma National Polytechnic, you join. It's a nice school and it's a good school. We don't look down upon people. Bungoma is a very good school. And nataka kushukuru pia Mr. President, Mr. William Samoei Ruto. May God bless you for making the former Sang'alo to be a Bungoma National Polytechnic. We appreciate you for that. And all the youths, you're kindly welcome to Bungoma National Polytechnic. Yeah.
Wow.
Hiyo ni advice mzuri kwa mayouth. Umesikia? Madamu anajituma, anahakikisha kwamba maisha yake inakuwa bora. Mazee, tupunguze usingizi, punguza masaa ya kulala, tujitume na tuhakikishe kwamba tunajipanga in life.
Kabisa.
Yeah. Kama huja subscribe, subscribe mazee na Afro Pentagon, hivyo ndo si ukafanya tukiwa na Mama
County.
Hivyo ndo tumekafunga.
Kabisa.